Hi guys, mko aje watu wangu? Hope you're doing good. I'm also doing fine. Welcome to my channel. In case you're new here, karibuni sana, and if you're a returning subscriber, don't forget that I love you and appreciate each one of you. Hmm? Now, if you're new here, make sure you subscribe to my channel. Make sure you like the video, hit the notification bell so that anytime I upload, you get to be notified right on time. Eh? Usichelewe na video yoyote na upload. Okay? This is for you. Eh? Hakuna mwingine. I mean, make sure you support me by subscribing. Make sure you like the video, leave a comment. Mniambie hapo chini after kuwatch hii video, what do you think? Hmm? My enemies sasa wameamua kubao sasa waombe msamaha, waone kama Devi atawahurumia. Anyway, Pia tushukuru Mungu kwa uhai, 'cause unajua si watu wengi wanashika ati wanatoka tu hivyo wakiwa na afya yao ya kawaida. Hmm? Kuna watu wenye wanashikagwa wakikuja, oh, mara wameisha, wameisha. Unaona pia nyama hakuna, eh? Unaona pia ametoka na magonjwa nini nini. Remand it's not a cell, eh? Si kama jela jela, eh? For those who have been in remand, they know what I'm talking about. So seeing Senior Dave, tumefurahi sana by the way. Hmm? Tumefurahi sana sana sana. And kuna time yenye tulikuwa tumefika mwisho hadi tunashindwa, sasa Devi atatoka. Hmm? Tulikuwa tunajiuliza tu maswali mob, but all in all ashatoka. And we are so grateful for that. And thank you, thank you God, thank you God. At least you have heard our prayers. And now, kuna watu wengine walikuwa nadhani hiyo ndo mwisho yake. Nikisema hivyo kuna mtu mwenye atajua ni kina nani naongelelea, eh? Watu kama Bravo, watu kama Mfalme, watu kama Chorea. You name them, name them, you know them of course. Hao ni watu wenye walikuwa wanasema aishie huko. Hao ni watu wenye walikuwa wanasema aozee huko jela. Hmm? Na hawaku expect kama anaweza toka. Anyway guys, at least sahi ametoka. And the better thing is hakuna kitu yake ati ilishikwa ikauzwa ati juu atolewe. No. Na pia you remember kama hujawatch hiyo video nilifanya jana, Enda uiwatch. Utajua kwa nini hao watu hawakukuwa wanataka Senior Dave atoke. Ukiangalia kama nani, kama OCS alikuwa ametake hard step ya kuajiri DCI wa uongo. Fake DCI of course. Alikuwa amemwajiri ndo ajifanye anasimamilia hiyo kesi yake. Na watu kama Chorea ni watu wenye wame make sure ati anasuffer. Watu kama Mfalme niliona ya kwamba kumbe aliambia OCS aende. OCS alienda kwa Mfalme akaambia Mfalme ajifanye kuna watu wenye waliuawa, na after waseme eti before waseme eti kuna watu waliuawa, watu walikuwa hakuna mwenye alikuwa ameuawa, and we know that. And Mfalme alikuwa anaaminika ati ameuawa pia, and all along kumuona pia ameinuka ni kumaanisha hakuna mtu mwenye aliuawa. And OCS alitake step akakimbia kule Malindi, akaambia Mfalme aseme girlfriend yake aliuawa. Mfalme sasa ndo alikuwa anaharibu sifa zake, alikuwa anaharibu sifa za Senior Dave. Anasema kuna watu kadhaa waliuawa na girlfriend wake it's one of them. Saa hii After utafiti imefanywa, hakuna mwenye ameuawa. That's why Senior Dave amereleasiwa. Na kuna watu walikuwa nadhani ataozea jela. Watu kama OCS niliona akimuan, niliona akituma message ifikie Senior Dave. Akatuma message akiongea, oh, alikuwa anajifanya mzuri nini nini, vitu kama hizo. Sahii hata tuseme aje, sahii ndo wataregret kumpeleka ndani, wataregret. Watu kama Mfalme washaanza kuregret. Nilimwona hapo akilialia, oh, I know I did bad, I know I was not supposed to do that, nini nini. Yani hadi unashangaa, kwani was he out of his mind saying eti Senior Dave ameua girlfriend wake? Kumbe alikuwa amepangwa na OCS. Hey, hey. OCS amefanya kibarua ya kupanga watu wafanye venye anataka. We OCS had a hard time, Akizunguka akizunguka all along akiambia watu waseme venye anataka. Anyway, OCS, those things that were doing, those that you were trying to do, vitu zenye zote ulikuwa unapangia kufanya were all in vain. Yes, were all in vain. This is why, because watu kama Mfalme sahi wana regret kufanya kazi na wewe, wana regret kutesa Senior Dave. Sahi ako nje, alitoka na hakuna mahali ameumizwa. Mlikuwa mnadhani ataishi ndani bila makosa, bila makosa yoyote. Mfalme we nilimwona akilialia hapo kwa channel ya Mitume Rashid akiregret mambo zenye amekuwa akifanya. Nilimwona hadi nikaona hapo kwa comments watu wanasema ya kwamba Mtume Rashid usimwamini huyo, atarudia tu kosa the same, huyo ni muuaji, hakuna kenye hawezi fanya. Anyway, tunajua hakuna kenye hawezi fanya, alikuwa amejifanya amekufa. Alikuwa amejifanya amekufa, na sahii sasa sio yeye amekufa juu tunamuona kwa live. Sahii alikuwa anadanganya, oh, Senior Dave aliua girlfriend yangu, oh, hata sio girlfriend yangu peke yake, ameua watu wengine pia. Yo, hey. Mambo ziko you guys, mambo ziko na kunazidi kuchemka cause watu watabao, niliwaambia watu watapiga magoti, wataenda hadi na mikono na miguu nini nini. He, sahii sasa ndo kumeanza, sahii ndo kumeanza sasa, mambo bado. Mtawaona wakiramba hadi viatu za Senior Dave awasamehe, wataomba msamaha hadi watu wenye hawajawahi kunyenyekea. Yes, utawaona tu watakuja wakinyenyekea, oh, please forgive me, I never meant to do this, oh, nini nini. Utawaona, nakwambia utawaona tu. Leave alone hawa watu wenye wako na kiburi, kiburi kina OCS. Si unajua hao wako na kiburi sana. Sasa utaona kina Charles, Bravo wanakuja mmoja mmoja, oh, we just try to forgive me, I'm just a human being like you, oh, nini nini. You will see them. Huyo ni mmoja na bado na bado sasa ako nje, sasa atatetea haki yake ya kufungwa bila makosa. Watu kama Jared, Officer Jared, they have all the evidence cause wanajua hawakuua watu, so hakuna venye anaweza rudi ndani. Anyway guys, make sure you subscribe to my channel, make sure you like the video, leave a comment to communicate hapo chini.
Who else do you think atakuja kubow down aombe msamaha? Who else do you think? Watakuja tu na laini. Yeah, na laini tu. Na nitawaambia tu, si unajua mi kazi yangu ni kuanalyze nikiwajuza nini nini. Yeah, I keep you updated. Yeah, for everything by the way. Muniambieni tu hapo chini. Who else do you think will come and bow down for Senior Dave to forgive? Who else? 'Cause ninajua wako tu, watajileta tu mmoja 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 mmoja. Mliona Tycoon alikuja akaomba msamaha na bado kuna wengine wanakuja. Anyway guys, make sure you support me by subscribing, like the video. Na pia I have another channel which is our family channel. Make sure you go there, support us by subscribing, like the videos, watch. It's Peter's family. Mwendeni hapo msubscribe. Just try to show us love, because we deserve, okay? Yes, I love you guys. Till next time, I have to say bye-bye.